E bwana, mambo vipi? Hapa ni Simba Pro na leo utakuwa nami mtangazaji wako Innocent Moshi. Ukipenda unaweza ukaniita Moshi. Pia nipo na mchambuzi wangu wa kimataifa Bwana Dula.
Yeah.
Pia tutakuwa Bwana Dula ataenda kutugusia katika utaratibu wa kujiunga na group letu la Simba Pro hapo baadaye, lakini tumkaribishe Bwana Dula. Mambo vipi?
Bana safi, kwema kabisa.
Wajionaje na hali?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Kwanza awali ya yote ungeanza kutugusia katika ishu ya Simba Pro group yetu, unajiungaje, programu zetu zikoje, yani jinsi ya kujiunga na Simba Pro.
Okay. Kwa mtu ambaye anahitaji mwana Simba, lakini lazima uwe mwana Simba, jambo la kwanza.
Naam.
Kwa mwana Simba ambaye anahitaji kuungwa kwenye group letu la Simba Pro, utaratibu wa kwanza ambao ni very simple, tuma message kwa namba 06 26 62 96 44.
Rudia namba.
Tuma message. Namba ni 06 26 62 96 44. Na recommend watu watume message kwa sababu ukipiga unatengeneza mgongano. Huyu anapiga, huyu anapiga, huyu anapiga, inakuwa unashindwa kuhudumia watu. Lakini unavotuma message, hata kama mtu ana activities zingine, akija akikuta message, huyu anataka kuungua kwenye group na huyu na huyu na huyu, inakuwa very simple kuweza kuwahudumia hata kwa watu 10 mara moja. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza. Tuje kwenye swala la kikosi, umeniambia eh?
Ya kikosi, wewe kwa upande wako Dula, una recommend kuanza na wachezaji gani katika safu mpya ya Simba? Maana Simba imebadilika.
Yeah, kweli kweli.
Simba ni mpya, sio Simba ya zamani, shekhi wangu.
Vya vijana Simba.
Simba ya vijana.
Of course kweli kweli unachokisema. Kwenye goalkeeping pale nafikiri kuna magolikipa Ayubu tunamtoa manake.
Ayub Lakred lazima umtoe.
Kwa hiyo wanabakia Musa Kamara, Ali Salim pamoja na Teru na Aishi Manula.
Na Aishi Manula aliyojiunga jana na kikosi.
Okay, yeah, Simba.
Nimemuona jana Aishi Manula anafanya mazoezi na kikosi pale katika uwanja wa KMC Complex.
Yeah, okay. Kwa hiyo hao ndo magolikipa wa Simba. Lakini kwa upande wangu mimi nafikiri Musa Kamara amesha prove kwamba anaweza kuwa mchezaji atakayeanza kwenye kikosi cha Simba kwa msimu huu kwenye goalkeeping.
Naam. Kwa nini Musa Kamara na sio Aishi Manula ambaye wana Simba wengi ni kipenzi chao na wengine wangerecommend sana angeanza Aishi Manula?
Unajua, ngoja nikwambie kitu Moshi. Unajua mimi nimeangalia structure ya Simba inapocheza chini ya Fadlu katika michezo ambayo ameshacheza mitatu. Mbinu zake, manake yeye anapenda sana build up ya wachezaji ambao wanapaa. Yaani kwa mfano kwenye build up yake anapopenda akiwa anaanzisha mpira kutokea nyuma, anapenda ma fullback wake wacheze juu. Sio, unanielewa? Sasa wanapocheza juu manake katikati panabaki ma center backs wawili, Shamu pamoja na Che Malone.
Wawili. Che Malone Fondoh.
Sasa kwa mfano timu pinzani ina press, najaribu kuonyesha hapo kwenye screen watu waweze kuona nachokielezea.
Ndio.
Ukijaribu kuangalia hapa utaona kwamba kuna wachezaji wa Yanga wanajaribu kuipress Simba. Ina maana goalkeeper Musa Kamara sasa anasogea kutengeneza mstari wa wachezaji watatu.
Watatu na goalkeeper mmoja,
Yaani manake ma center backs wawili na yeye goalkeeper anakuwa katikati yao ili kutengeneza sasa ile build up shape ya watatu wawili.
kwamba anaongeza idadi ya walinzi kuwa watatu katika eneo la Simba.
La nini ili kutengeneza zile options za kupiga pass.
Pasi ya.
Kwa hiyo ina maana pale manake timu pinzani inakuwa inashindwa kufanyaje kuikabili Simba. Kwa hiyo sasa ule uwezo wake wa kufanya ile build up hiyo inampa pia faida ya ziada, kwa sababu mind huyu ni goalkeeper ambaye ana uwezo mzuri wa kufanya saves. Kwa hiyo ina maana shot stopping yake sio shida. Ina maana additional, maana yake kitu cha ziada kutoka kwa Musa Kamara ni uwezo wake mkubwa kuwa involved kwenye ile build up phase ya upande wa Simba Sports Club.
Wataalamu wanamuita sweeper keeper.
Sweeper, ball playing, jinsi ambavyo ana iformulate ile build up.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana moja kwa moja nafikiri hapo tusikae sana. Tuje namba mbili.
Namba 2
Namba mbili, of course kuna competition kwa sasa hivi kwa sababu Israel Mwenda ameshaondoka, kwa hiyo ameletwa Kelvin Kijiri.
Kevin Kijiri.
Lakini Shomari Kapombe ameaminiwa na kocha Fadlu Davids kwenye michezo miwili mikubwa dhidi ya APR kwenye Simba Day, lakini vile vile dhidi ya Yanga manake kwenye Ngao nusu finali alianza manake, si ndio?
Naam. Yeah.
Na of course ameonekana na master vizuri ile approach ya timu ambayo jinsi ambavyo Simba anataka icheze Fadlu.
Kevin Kijiri kwenye mchezo wa Ngao aliingia akitokea sabu, alipishwa na Shomari Kapombe.
Of course nakuja huko ndo nataka nije, nataka nielezee tofauti yao na nani awe chaguo la kwanza.
Naam.
Oh, hapo umeniharakisha tu, lakini nakuja huko huko.
Ndio.
Umeona kwa mfano ukijaribu of course nitakuwa natoa mifano. Of course katika mchezo dhidi ya APR kwenye Simba Day.
Naam.
Ukijaribu kuangalia hapa kama unavyoweza kuona dhidi ya APR hapa, Utaona kwamba jinsi ambavyo Simba Fadlu anataka Simba icheze. Kama awali nimesema timu inatakiwa icheze juu.
Icheze juu, ianzie katikati ya kiwanja.
Yaani namaanisha fullbacks wanatakiwa wacheze juu jinsi ambavyo Fadlu anataka. Sasa hapa katika mchezo dhidi ya APR, ukiangalia APR waligoma kuja kupress. Unaona kabisa pivot ya Simba ambayo ilikuwa inaundwa na Ngoma pamoja na Mzamiru hawa hapa ilikuwa imekuja chini kutengeneza ile kuongeza idadi kwenye build up. Kisha wale APR wamegoma kupress kama unavyoweza kuona, manake wamejiposition kwenye 4-1-4-1 lakini kwenye mid block, manake wako katikati ya uwanja. Kwa hiyo ina maana Simba wamebanwa eneo la katikati. Kwa hiyo mbele yake unaona kuna huyu Awesu Awesu peke yake hapa katikati, na maana amekuwa overloaded na viungo wengi wa APR.
APR.
Kwa hiyo option ni nini? Kapombe anapokuwa yuko pembeni, maana yake amekuwa ametengeneza passing lane upande wa pembeni, kwa sababu sasa APR wamejaa katikati hapa kwenye 4-1-4-1 yao mid block, pembeni wanaacha space kubwa. Kapombe amemaster technique ya kuweza kujiposition maeneo ambayo anaweza akapokea vizuri pass. Umenielewa? Na yuko vizuri sana kwenye kumaster zile build up ya jinsi ambavyo Fadlu anataka.
Ndio.
Lakini changamoto yake ndo tunakuja kule uliposema.
Eh.
Ana machangamoto mbili.
Yeah.
Changamoto ya kwanza, kudefend si mzuri. Umenielewa? Kudefend, na ndio maana hata kwenye ile nini jambo la kama ulifuatilia ile goli ambao walifunga Yanga, kuna wengine walitupa lawama moja kwa moja kwa nani? Kwa Kapombe. Kwa nini alikuwa amekaa nyuma ya safu yake ya ulinzi?
Kapombe alizidi peke yake, alishindwa kukaa na wenzie.
Ehe. Hiyo jambo la kwanza. Lakini hata kwenye matendo, manake ile 1v1 si mzuri sana. Lakini hata anapokuwa mbele kwenye kushambulia, Kapombe amekuwa na maamuzi mengi ambayo si sahihi. Ndio kwa mfano kama kwenye hii transition hapa. Unaona pembeni yake kuna Mukwala, kuna Jean Charles Ahoua, lakini yeye amechagua kushoot mpira uka umedeflect uka haujaweza kuisaidia timu kuweza kupata bao au kuformulate ile goal scoring opportunity ya hatari kwa upande wa Simba. Sasa hapo ndipo anapoingia Kelvin Kijili. Kelvin Kijili ni mchezaji ambaye kwanza ana uwezo mzuri wa kulinda, lakini ameprove katika michezo ambayo ameingia. Kwa mfano katika mchezo dhidi ya Yanga kulikuwa kuna incident ambayo yalitokea ambao watu walicomplain sana. Shadrack Boka alimkwatua Kelvin Kijili kwenye penalty area. Nafikiri umeona hiyo.
Ile penati ambayo wanasema watu wengi wa Simba wanailalamikia, wanasema ni penati ya wazi.
Kwa of course hata mimi ni penalty ya wazi. Sisi kama mashabiki wa Simba wote tuliona, au sio bwana Ino?
Tuliona.
Tuliona na ukiachana na hivyo pia ni mchezaji ambaye amesababisha free kick ambayo katika mchezo dhidi ya APR alifanywa madhambi of course na Gilberto na kusababisha free kick ambayo Edwin Balua aliconvert ikawa bao.
Free kick anaenda inafunga goli.
Kwa hiyo amekuwa na threat especially anapokuwa eneo la timu pinzani, kwa sababu kwanza ana kasi. Kwa hapo ndo advantage ambayo anayo Kelvin Kijili, namuweka pale namba 2. Tumemaliza hapo.
Ndio.
Tunakuja namba 3. Si ndio?
Namba 3.
Namba 3 of course kuna competition. Kocha Fadlu ameendelea kumwamini Mohamed Hussein, lakini anakutana na competition ya bwana mdogo Valentin Nouma.
Valentin Nouma. Unaona uwezekano wowote wa Shabalala kumpisha Valentin Nouma? Maana Shabalala ni moja kati ya mabeki wazuri Tanzania ambao tumewahi kuzalisha katika nchi yetu, na sijaona mzawa mpaka sasa hivi ambaye anamkimbilia kuvunja rekodi zake mpaka sasa
Of course Shabalala kwanza ni mchezaji ambaye ana uzoefu, amesha prove, amecheza sana Simba pale katika mafanikio makubwa, au sio?
kwenye ubora wake.
Tactical, yani yule shida ni kwamba tactical ability yake ni kubwa. Sio, unanielewa? Kwa mfano katika mchezo dhidi ya APR wa Simba Day, unaona kabisa kuna muda Zimbwe, kwa sababu kwenye defense simuongelei sana, watu wanajulikana. Kwenye CAF Champions League msimu uliopita alikuwa ranked first kwa tackles per match kwa wachezaji wanaocheza upande wa kushoto.
Yeah. Nakumbuka gemu Simba anacheza na Al Ahly, aliweza kumsumbua winga msumbufu Pestau.
Sana Percy Tau. Of course inajulikana, ndio maana akawa ranked first kwenye wachezaji wa upande wa kushoto, fullbacks wa kushoto ambao wana successive tackles per game kubwa kuliko mchezaji yoyote kwenye CAF Champions League. Lakini tunakuja sasa kwenye jinsi ambavyo wanatumika. Kwa mfano ukijaribu kuangalia hata uwezo wake wa kudrop kwenye midfield kuungana na pivot ya kutengeneza kama pivot ya Okejepha, anaingia, ana invert, wanaita ku invert, ameingia kwenye na, hii ni katika mchezo dhidi ya APR hapa.
Yeah.
Utaona alivyo kitendo cha yeye kusimama hapa kwenye midfield. Kwanza ameitengeneza ile compact shape fulani ambayo ikitokea kama Simba wamepoteza mpira hii eneo hili, kunakuwa kuna idadi kubwa ya wachezaji ambao wangeweza kuzuia mpira usiweze kuleta madhara. Hilo la kwanza.
Lakini kitendo cha wewe kuwepo hapa kwenye mstari mmoja na Okejepha, unaona hapa ambaye ndo anamiliki mpira, kulimfanya Debora Fernandez kusogea eneo la juu zaidi, kwa sababu eneo lake si ndo kashakava Shabalala.
Naam. La juu zaidi.
Na nafikiri advantage ilionekana kwa sababu baada ya hapa Okejepha ndo aliweza kupiga pasi kwa Debora Fernandez ambao ndo aliweza kufanya strike iliyoenda kuzalisha bao kwa upande wa Simba.
Yeah. Simba
Umeona? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana hicho kitu. Na kitendo cha yeye kudrop kwenye midfield ametengeneza structures nyingi, kwa sababu Debora akisogea juu, manake Jean Charles Ahoua ambaye ndo alikuwa anatakiwa acheze hapo anasogea kwenye eneo
wanazidi kuongezeka katika eneo la mwisho.
la mpinzani na anasimama kwenye eneo la safu ya timu pinzani ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa maana yake moja kwa moja tunatengeneza ile timu hatari kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo tactical ability yake inaweza ikaamua mambo mengi. Na ndio maana mimi na backup kwamba nafikiri Mohamed Hussein anaweza akawa anaanza sana, japokuwa si count off Valentin Nouma, lakini nampa nafasi Mohamed Hussein kuweza kucheza sana hapa.
Mohamed Hussein. 4 na 5
Of course 4 na 5 kuna Che Malone na huyu Chamou Karaboue. Hawa nafikiri ndo partnership ambayo itacheza.
itacheza kwa muda mrefu.
Che Malone ni mchezaji mzuri sana, ana uwezo mkubwa wa kufanya tackling, ana uwezo mkubwa wa kukaba, ni mchezaji ambaye of course kuna muda anajisahau, lakini hatuwezi tukasema kwamba ni beki ambaye anastahili kukaa nje kwenye kikosi cha Simba. Lakini Chamou Karaboue ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri, ana utulivu kwanza akiwa na mpira mguuni. Nafikiri watu wamemuona vizuri.
Yeah.
Ana utulivu mkubwa sana akiwa na mpira mguuni. Ni mchezaji ambaye ukiwa naye kwenye defense, manake timu pinzani ikikupress itakuwa inatumia nguvu kubwa sana kupata mpira au kuforce zile turnovers upande wetu. Kwa hao ni mabeki wawili ambao mimi sina shaka nao wataanza.
Game ya Simba na Coastal Union. Niliona kuna mabadiliko ya Chamou, alitolewa akaingia yule mzawa Abdulrazak.
Brazak Hamza.
Umpi nafasi Abdulrazak Hamza kuwa anachukua hiyo nafasi ya Chamou
Of course wote ni wachezaji wazuri, lakini hapa tunazungumzia wale wachezaji ambao tunawapa probability kubwa ya kuweza kuanza, kwa sababu anything can happen.
bora zaidi,
Kwa sababu anaweza akaumia Chamou au anaweza kiwango chake kikashuka, kwa sababu ndo mara ya kwanza kucheza nje ya taifa lake la Ivory Coast.
kikawa kimeshuka
Lakini tuna probability kubwa, tunaamini kwamba Chamou anaweza kaanza. Nafikiri tusogee kwenye midfield.
kwenye midfield namba 6 Kata Umeme
Hapo namba 6, yeah, of course hapa nitaiongelea katika namna fulani. Unajua mimi nimeangalia mechi nyingi ambazo Simba tumecheza. Of course nita review katika case study ya mchezo dhidi ya Yanga. Unajua dhidi ya Yanga kuna kitu nimekiona. Kwanza kocha alianza na pivot ya Mzamiru pamoja na Debora Fernandez ambayo haikumlipa completely. Kwa sababu gani? Ukijaribu kuangalia Simba ambavyo chini ya Fadlu inavyozuia, inazuia na wachezaji nyuma, kuna wanatengeneza structure ya 4-3-2-1. Manake nyuma kunakuwa kuna traditional back four kama kawaida, wachezaji wanne wa ulinzi, mbele yao kunakuwa kuna pivot. Manake kuna huyo Debora pamoja na Mzamiru, alafu kuna winga anashuka ambaye ndo alikuwa Edwin Balua katika mchezo huu.
Edwin Balua, yeah.
Alafu mbele yake kuna Mutale na Jean Charles Ahoua ndo wanasimama mbele ya Edwin Balua na ile pivot, alafu juu kabisa ndo anasimama Steve Mukwala.
Steve Mukwala
Sasa hii ukijaribu kuangalia hii structure ni nzuri, inaweza ikalipa kwenye kuzuia manake, kwa sababu Simba ilikuwa inazuia kwenye 4-4-2 chini ya makocha waliopita. Sasa hivi tunazuia kwenye 4-3-2-1. Sasa hii inaweza ikawa structure nzuri, lakini ukijaribu kuangalia kwa makini hii structure inaacha eneo kubwa sana kwenye half space. Sijui unaelewa, inaacha eneo kubwa sana kwenye half space ambayo inaweza ili midfield acheze pale, inabidi awe na uwezo mkubwa kwanza wa kupokonya mipira sana, alafu awe na uwezo mkubwa sana wa kukimbia kimbia, yani kasi.
wa kuintercept sana
Yani awe na kasi ili yale maeneo ya half space yawe na uwezo mkubwa wa kukimbia na kuzuia na nini.
na kuyaziba
Sasa hii midfield ya Debora pamoja na Mzamiru haikuweza ku pay out.
na Mzamiru
Na ndio maana ukijaribu kuangalia sasa tuna review kwenye goal lenyewe. Ukijaribu kuangalia kwenye goal lenyewe kama hapo unavyoona, hii video inaonyesha Simba wako kwenye structure hii, 4 3 2 1.
mmoja
Alafu kwa upande wa Yanga, Yanga wametengeneza box midfield ambao lina contain huyo hapa unaona kuna Duke Abuya, kuna Pacome Zouzoua, kuna Stefan Aziz Ki pamoja na Max Nzengeli hapo.
Pacome Zouzoua, Stefan Aziz
Umeona? Hii boxi ilikuwa ina bounce kwenye midfield ya Simba itakavyo yeye. Unaona hapa Pacome katoa mpira kwa Maxi, Maxi anaurudisha tena kwa Pacome, Pacome anaupiga kwa Dube, Dube anamgusia Max Nzengeli hapo anafunga bao.
anafunga goli tena, ni goli ambalo linaonekana ni teamwork.
Sasa hii haiwezekani. Sasa imagine kwenye namba kubwa ya wachezaji wa Simba kama hii, alafu Yanga wanatumia wachezaji watatu tu kufanya zile passes, exchange passes, wanaenda kufunga bao.
Passes zao
No, haiwezekani. Haiwezekani Simba ikacheza hivi. Kwa hapo mimi na back kwamba hapo atacheza Okejepha pamoja na Debora Fernandez.
Debora Fernandez
Of course hapa katikati Sio mbaya kwamba wakicheza hivyo sio mbaya, na kuna kitu kinaweza kikatengeneza.
Fabrice Ngoma
Fabrice Ngoma atulie.
atulie kwanza.
Atulie kwanza.
Kwa nini asi Debora Fernandez akamkabia then Fabrice Ngoma akacheza juu yake kwa ajili ya kupiga pasi?
Debra hawezi kukaba kwa sababu ukijaribu kuangalia hata katika mchezo dhidi ya Yanga huu wakati Stephane Aziz Ki imagine, ngoja nikuwekee mfano. Umeona huu hapa kuna Debora, si unaelewa, kuna Barua, alafu kuna Mzamiru.
Yeah.
Wote wameshindwa kumkaba Stephane Aziz Ki ambaye ameweza kuwavuka na kupiga pasi kwa Max Nzengeli, ndo alikuwa upande wa kushoto hapa. Sasa hatuwezi tukakaba hivyo. Yaani Debra anabidi acheze juu kwa sababu ni mzuri zaidi ku create, ana uwezo wa kushoot na nini na nini, anaweza akaongeza kitu kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini hapa nyuma sio sehemu ambayo nafikiri anaweza kucheza ya.
Okay, eneo la winga ya Simba namba 7.
Namba 7, of course kuna competition ya Edwin Balua pamoja na Kibu Dennis. Of course yote atakayeanza, lakini mimi kama mfano ikitokea ameanza Edwin Balua, anatakiwa aboreshe zaidi eneo lake la kuisaidia timu pindi ambapo haina mpira. Work rate yake, yani kutafuta mpira na nini, anabidi aboreshe hilo, lakini hata anapokuwa eneo la mpinzani anabidi aboreshe maamuzi yake ya mwisho. Otherwise na backup kwamba anaweza akaanza kwenye kikosi kutokana na sakata ambalo limemkuta Kibu, ingawaje Kibu tactically ni mzuri kuliko Balua.
Eneo la namba 11
Eneo la namba 11 hapo atacheza Joshua Mutale.
Joshua Mutale
Of course nafikiri fluidity anayoipa kwenye timu, ni mchezaji mwenye kasi kwanza, 1v1 ni mzuri, afu ana uwezo mkubwa wa kukokota mpira, yani ana uwezo wa kukaa na mpira. Unajua mchezaji anavokaa na mpira anailazimisha timu pinzani kukaa, hilo la kwanza, lakini inajikuta inakaa muda mwingi eneo lake, kwa sababu yeye anakuwa na muda wote akipata mpira na anakimbilia eneo la mpinzani, na maana hawezi kuzuiliwa na mchezaji mmoja.
kutengeneza makosa, anakimbia. Semaji anamuita SGR.
SGR. Umeona bwana balaa linapokuja. Kwa hiyo sasa pale sisi tunachokiona ni kwamba Joshua Mutale ataenda kutengeneza threat, lakini vile vile acha nimalizie kabisa hapo hapo kwa sababu ndo hao hao namba 10 wake, maana yake atakuwa Jean Charles Ahoua atacheza.
Namba 10 Jean Shazaua,
Kuna kitu nimekiona baina ya wachezaji wawili. Unajua kocha Fadlu anataka timu yake icheze wanaita close proximity, yani manake kwa mfano kama ukijaribu kuangalia hapa huu mfano utaona kuna Mutale, kuna Ahoua, kuna Balua, umeelewa, alafu kuna Steve Mukwala, alafu kuna fullback, unaona yupo huyu nani huyu nani huyu.
Labda Chasambi yupo hujamtaja,
No, tizama hapa huyu nani huyu. Huyu ni Kijiri. Hawa wachezaji hawa umeona wamecheza karibu karibu, alafu wana exchange pass eneo hili.
ya Kevin Kijiri.
Ina maana Simba bado hawajaanza kuelewana eneo la mbele, lakini ikitokea sasa wachezaji washazoeana, wanajuana sasa, manake hawa watakuwa ni dangerous players kwenye ku exchange pass kwenye eneo finyu. Umeelewa? Kwa hiyo kama ikitokea wamepata ule muunganiko ambao wanauhitaji, basi nafikiri Simba itakuwa timu hatari.
Namba 9 kuna ongezeko la mchezaji mpya Leonel Ateba
Yeah, Leonel Ateba, Christian Mbinda. Of course huyu
Christian. Msemaji anasema kwamba ana Ronaldo ndani yake, ana Messi ndani yake.
alafu kwanza jitu limeenda hewani.
Alafu ana nguvu.
Au ndo lile striker ambalo lilikuwa linafanya
Likigusa
hapo. Bila shaka nafikiri ataanza Leonel Ateba.
Leonel Ateba
Of course mimi sijamuona akiwa Simba, lakini kwa ambavyo namjua akiwa Cameroon na akiwa na USM Alger. Of course kwanza huyu ni creative machine. Manake kutoa assist 8 nchini Algeria na kuwa kinara, manake hakuna mwenye assist zaidi ya 8.
kwa ligi ya Algeria.
Nchini Algeria hakuna mchezaji mwenye assist 8. Ni yeye ndo kinara wa assist. Kwa hiyo mimi nampa nafasi ya yeye kuweza of course Ateba ataanza pale.
Ateba
Kwa sababu kwanza Simba inasumbuliwa na tatizo la ubunifu mdogo mbele kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kama akitokea Ateba amesajiliwa, inamaanisha eti amesajiliwa, ameaminiwa kwenye kikosi, ataenda kuongeza kitu kwenye eneo la ubunifu, lakini ni skora mzuri, ni mchezaji ambaye amefunga magoli mengi. Of course ukirudi kwenye takwimu zake za Union Douala utaona ni miongoni mwa wachezaji ambao kabla ya kuondoka kwake, kwa sababu alicheza nusu msimu ndo akajiunga na USM Alger, alifunga mabao 7 ndani ya nusu msimu alikopo nchini Kamerun akiwa na kikosi cha Union Douala.
USM
Kulikuwa kuna wachezaji wawili tu ambao ndo walikuwa juu yake. Julius Armando Ko ambaye yeye kwa kipindi kile alifunga mabao 14 akifuatiwa na Richmond Ng ambaye ndo alikuwa wa Victoria United. Nilielezea jana, yeye ndo aliwasaidia Victoria United kutoa ubingwa wao wa kwanza baada ya kupanda ligi kuu tu msimu wa nyuma yake, alifunga mabao 11, alafu watatu ndo anakuwa huyu Leonel Ateba kufunga mabao 7. Kwa hiyo nafikiri kama atakuwa na fomu yake ile ambayo unaijua, basi anaanza pale na atakuwa na impact, alafu Mukwala apumzike kwanza.
Kwenye kikosi chako kuna vijana hujawataja. Sijasikia jina la Ladack Juma Chasambi, kijana ambaye aliimbwa sana msimu uliopita. Pia Saleh Karabaka amefunga goli la ushindi dhidi ya Coastal Union ya Tanga.
Yeah.
Vipi, unaionaje nafasi yao katika kikosi cha Simba?
Hao ni vijana, kwa hiyo wana muda mkubwa sana wa kujifunza kutoka masenior, wana muda mkubwa sana wa kujifanyia tathmini na wanaweza wakapata nafasi, lakini si kama starter wa kuibeba Simba ambao inahitaji mafanikio ya haraka. Ni wachezaji ambao still hawahitaji kupewa pressure kubwa, kwa hiyo wanahitaji tu kupewa muda wa kujifunza zaidi, kuzoea yale mazingira ya timu kubwa. Hata Balua mwenyewe sio mchezaji ambaye anatakiwa abebeshwe tayari pressure, ila tu kwa sababu Simba haina mawinga wengi safari hii, kwa hiyo nafikiri anaweza akaanza. Na kutokana na sakata ambalo Kibu Denis amelifanya, unajua bado kuna mambo ya chini chini ambayo yanaendelea, kwa hiyo ndio maana tuna backup kwamba Edwin Balua anaweza akawa mbadala mzuri tu.
Ulikuwa nasi Simba Pro. Unaweza kutuendelea kutupata katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, napatikana kwa jina la Real Moshi, na Dula unapatikana jina gani Instagram?
Bana, mimi Instagram natumia Heavyweight Dula. Heavyweight Dula, yani manake jitu la miraba minne. Sio kwamba ninalimwili kwenye kuchambua.